Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa ERTV, tunakukaribisha katika kipindi hiki cha Injili na Uchumi. Tunasema asante na karibu sana. Uwepo wako ni muhimu sana katikati ya kipindi hiki, tunasema asante sana. Tunakukaribisha tena katika kipindi hiki. Pale tulipoishia katika wiki zilizopita ndio hapo hapo tunapoanzia leo. Na leo hii tutakuwa pamoja na Pastor Zakaria, lakini pamoja na Bwana Sindano Mfipa. Mfipa, karibu sana.
Okay, Mwanatabora Mtanzania, tunaendelea kukaribisha sana katika kipindi chetu cha Injili na Uchumi. Ni Samson Sindano ndani ya ERTV.
Lakini Pastor pia leo yupo. Pastor, karibu sana.
Nashukuru sana na naendelea kuwashukuru wale wanaotutazama katika channel yetu nzuri ya ERTV na wanaotufuatilia sana. Tunaendelea kupokea simu za watu mbalimbali wakihitaji mashauri, na hata wewe ambaye leo unaendelea kufuatilia kipindi hiki, lipo jambo libebe kwa ajili ya utukufu na mafanikio katika maisha yako.
Amen, amen, amen. Kipindi hiki ni kizuri sana. Kipindi hiki kitakubariki sana. Kipindi hiki kitafungua njia zako, kitakubariki katika kila hatua unayopita. Lakini usisahau kusubscribe na kuangalia katikati ya ERTV Media pale YouTube. Na tutakushukuru zaidi ukiwa una share habari hizi kwa watu mbalimbali na kwa mataifa mbalimbali. Wewe uliokuwepo Tanzania, lakini wewe uliokuwepo nje ya Tanzania, tunakukaribisha sana. Tunasema asante. Lakini pastor leo tutakuwepo nao, kuna vitu vikubwa sana ambavyo atavileta, na lakini kuna mambo mengi ambayo tutayashare, lakini vile vile mbeleni kuna habari ya prayer gathering ambayo itafanyika kuanzia tarehe 8 na tarehe 9. Leo hii tutaelezea, lakini tutakuwa online pamoja na mbeba maono wa Liftmark Miss Aksa Kinota. Atatupa ule ufupi wa nini wamekiandaa katika hizo siku ya tarehe 8 na tarehe 9. Katikati ya muda huo ni watumishi gani ambao watashirikiana nao katika kipindi hiko. Vyote hivyo vinakujia ukikaa. Chukua daftari lako, chukua Biblia yako ili tuweze kuanza kipindi hiki kwa pamoja. Tunakukaribisha sasa, anza pamoja nasi mpaka pale tutakapoenda kuisha. Basi nisichukue sana muda, nimkaribishe Pastor. Pastor, karibu sana, nikukaribishe. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Na kwa kweli na tuendelee na kipindi hiki kizuri ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili ya watu wa Tabora, wa Tanzania na watu wengine walioko nje ya Tanzania wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao.
Amen. Amen. Amen.
Na kwa kuwa tuliangalia maana ya Injili na ujumbe na somo letu inazungumza kwa habari ya Injili na uchumi. Na leo nataka twende moja kwa moja kuangalia nini maana ya uchumi na Mungu anataka nini tufanye ili tuweze kufanikiwa. Nitoe maana, najua watu waliopita mashuleni, waliosoma, wana uchumi wanaweza kuwa na maana yao ambayo imeandikwa kama maelezo ya msingi ya kumsaidia huyo mwanauchumi kusonga mbele.
Amen.
Yes.
Lakini lipo kusudi la Mungu. Mimi natoa maana ambayo Mungu ameiachilia kwetu, maana ambayo inaendana na somo letu linalozungumza kwa habari ya Injili na uchumi.
Yes. Yes.
Maana nzuri ambayo nimeitafakari nikaanza kuona kwamba uchumi ni nini. Kwanza nikaona kwamba uchumi ni mfumo na desturi za kumiliki na kuzitawala rasilimali mbalimbali, lakini chini ya utaratibu wa kimungu.
Mm. Mm.
Yes.
Yaani namna unavyoweza kumiliki.
Mm.
Lakini kumiliki tu haitoshi, lazima uwe na uwezo wa kuzitawala hizo rasilimali ulizo nazo.
Mm.
Na rasilimali inaweza ikawa ni fedha, rasilimali inaweza ikawa ni muda, rasilimali inaweza ikawa ni ardhi, rasilimali inaweza ikawa ni watu.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa ni mtu unayeweza kuwamiliki watu, lakini usijue namna ya kuwatawala.
Mm. Yes.
Unaweza ukawa ni mtu mwenye uwezo wa kuwa na muda, lakini usijue namna ya kuutawala muda.
Yes.
Na ukipoteza nafasi ya kuzitawala hizo rasilimali, moja kwa moja unaanza kupoteza ustawi wako wa kiuchumi.
Amen.
Na moja ya jambo ambalo naendelea kulisisitiza kwamba mafanikio ya mtu yanapimwa pale mtu anapokuwa na uwezo wa kutawala zile rasilimali. Ukishindwa kuzitawala rasilimali, manake masaa yale 24 ambayo Mungu ametupa Kwako yataonekana ni kama masaa sifuri. Ukishindwa kutawala rasilimali fedha ambazo Mungu anaweza akakupa, unaweza ukaziona ni ndogo. Ukishindwa kustawala rasilimali ardhi ambayo Mungu ametupa, inaweza ikawa ni ardhi isiyoleta mafanikio kwako. Ndio maana lipo neno ambalo naweza nikakusema kwamba jitahidi sana kutumia ardhi ulionayo, maana hiyo inaweza ikakufanya kufanikiwa sana kuliko ulivyoweza kutarajia.
Okay.
Na ninapoendelea kusema kwamba tukisoma Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, nimwombe msomaji wangu Sindano aweze kusoma andiko hilo, Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26. Tutaendelea kujenga msingi wa maana ya uchumi. Karibu sana.
Biblia kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, Mungu akasema,
Yes. Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Kuna neno linawekwa pale, wakatawale. Si kama mnanielewa watu wa Mungu mnaonifuatilia.
Yes, yes, yes.
Wakatawale.
Yes.
Kwa baada ya Mungu kuona kwamba yupo mwanadamu mwenye uwezo, akamtengeneza mwanadamu mwenye uwezo, akaona kwamba awe kwa mfano wake. Jambo ambalo analiweka kama oda, kama amri, ni kutawala.
Ndio.
Yes.
Na Mungu anaeleza vitu ambavyo vinavyoweza kutawalika ni vitu ambavyo Mungu amevifanya yeye mwenyewe. Na ndio maana akaanza kusema wakatawale nini?
Samaki wa baharini,
Samaki wa baharini.
Habari.
Kitu kingine,
ndege wa angani,
ndege wa angani.
na wanyama, na nchi yote pia,
Na wanyama, na nchi yote pia.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Na kila chenye kutambaa, kile kinachotambaa juu ya nchi. Sasa unaanza kuona mafanikio yetu yapo katika namna ya kutawala.
Yes.
Ukikosa kanuni za kutawala, maanake moja kwa moja uchumi wako unaanza kushuka.
Shuka, yes.
Uchumi wako unaanza kudolola. Umaskini wa mtu upo katika namna ya kutawala. Mitazamo yetu, watu wengi wanaodhani kwamba kutawala ni kama unyonyaji. Lakini kutawala sio unyonyaji, ni kanuni ya kimungu. Ukiwa kiongozi, ukiwa na ardhi, ukiwa na vyote, kwa mfano Mungu amekupa bahari, lakini mvuvi anaenda kuvua samaki wale, anapowapata hatumii kama fursa ambayo Mungu amempa. Na ndio maana mara nyingi, kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu ametupa, vinakuwa vinakaa mbali na sisi kwa sababu ya dhambi.
Yes.
Mifugo Mungu ametupa, wanyama, inakuwa inakaa mbali na sisi kwa sababu ya dhambi.
Yes.
Mungu ametupa ndege. Ndege wale wanakuwa wanakaa mbali na sisi kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana neno letu la msingi la kukumbuka, tukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18, nisomee msomaji wangu. Kuna kitu Mungu amekieleza mahali pale, Kumbukumbu la Torati sura 8 ule mstari wa 18. Yes.
Sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake
Na sababu kubwa analifanya imara agano lake ndani mwetu,
alilowapa baba zako,
alilowapa wazazi wetu, kama hivi leo.
kama hivi leo.
Nikushauri mtu wa Mungu unayetutazama, nikwambie tu kwamba mkumbuke sana Mungu wako.
Yes.
Yeye ndiye atakayekupa nguvu za kuwa tajiri.
Yes.
Sasa katika andiko hili, katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, unaona kabisa kwamba Mungu anatuagiza sisi, anatuagiza wanadamu, anamwagiza mtu aliyefanywa kwa mfano wake, anamwagiza kwamba sasa kwa kuwa mimi nimekutengeneza kama jinsi nilivyo kwa mfano wangu, ametupa utashi, ametupa akili, ameweka ujasiri, ameweka macho ya kuona, ameweka masikio ya kusikia, ameweka akili ya kutambua na kubaini kwamba hili jambo likoje, hii rasilimali ikoje.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa ameagiza tutawale. Na hiyo ndiyo kanuni ya Mungu, na huo ndio mfumo wa Mungu.
Mungu ametusogezea rasilimali karibu na sisi. Na mara nyingi dhambi inasogeza rasilimali za kimungu mbali na sisi. Dhambi, watu wa Mungu, nizungumze tu kwamba moja ya kitu ambacho kinatutenga na miliki ya Mungu na ustawi wa kimungu ni dhambi. Dhambi imewaondoa watu wengi sana. Dhambi imesababisha watu wengi waweze kuwa fukara na maskini. Injili, tulipokuwa tukielezea kwa habari ya Injili, neno la Mungu linasema kwamba Roho ya Bwana i juu yangu niweze kuwahubiri maskini
Yes.
Maskini habari njema.
habari njema.
Yes.
Yes.
Sikia habari hizi wewe ambaye inawezekana unawaza kwamba ni namna gani unaweza ukayaendesha maisha yako. Huwezi kuyaendesha maisha yako kwa akili zako.
Hakika.
Huwezi ukafanikiwa kwa nguvu za kichawi na kishirikina.
Yes.
Unapoteza muda tu. Mimi nakushauri unapoteza muda tu. Isikie injili hii, hii ndio injili yenye mafanikio.
Yes.
Mungu amekupa neema ya kutawala. Mungu amekupa neema ya kumiliki. Na nikwambie tu kwamba ili mtu aweze kuonekana kwamba ni mtu amestawi sana, yapo mambo mawili ya kuzingatia.
Ndio.
Jambo la kwanza, ili mtu aonekane kwamba ni mtu mwenye kustawi sana, lazima jambo la kwanza, injili iponye moyo wake, iponye afya yake.
Yeah.
Mafanikio yapo katika sehemu kuu mbili. Jambo la kwanza, mafanikio yapo kwenye maisha kwanza ya kiroho, spiritual prospering.
Ndio. Yes.
Ukifanikiwa kiroho, ujue moja kwa moja utafanikiwa kimwili. Sasa watu wengi wanaitana matajiri kwa sababu ya vitu walivyo navyo, lakini huyo mtu bado hajafanikiwa, bado ni maskini.
Yeah.
Na ndio maana Injili imeeleza kwa habari ya maskini kuhubiriwa Injili. Na chanzo kikubwa cha mtu kuwa maskini hakipimwi kwa kuangalia mali alizonazo. Chanzo kikubwa kinachoweza kumpima mtu kuwa ni maskini ni kulikosa neno la Mungu ndani,
Yeah.
Okay.
ni kuikosa Injili. Huyo mtu ni maskini kabisa, kwa sababu Injili ikiingia ndani ya mtu inaponya. Mara nyingi zipo sababu nyingi na vyanzo vingi vinavyoweza kusababisha umaskini ndani ya watu.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho kinaweza ikasababisha umaskini ni magonjwa. Magonjwa yamewafanya watu wengi kuwa maskini wengi. Jambo la pili ambalo linaweza likamfanya watu kuwa maskini ni vifungo vya nguvu za giza.
Yeah.
Wachawi wamefunga fahamu za watu, na ndio maana akipata shilingi 500 anawaza yeye 500 hii ili aizalishe aipeleke kwa mganga wa kienyeji. Oh, nakushauri leo wewe unayetufuatilia, Mungu ameliagiza neno hili kwa ajili yako.
Yes.
Wewe unayetutazama, Mungu ameliagiza neno hili kwa ajili yako.
Eh.
Tukisoma ile Mwanzo sura ya pili, natamani niishie hapa. Sura ya pili, ule mstari wa 7 na tutaenda mpaka mstari wa 9. Karibu sana msomaji wangu.
Mwanzo 2 mstari wa 7 inasema,
Yes.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akaiweka pumzi ya uhai ndani mwake.
akawa nafsi hai.
Wewe leo ni nafsi hai.
Biblia inaendelea kutuambia mstari wa 8,
Yes.
Bwana Mungu akampandia bustani upande wa mashariki.
Mungu akaanza kuyatengeneza mazingira. Angalia namna Mungu alivyokutengenezea mazingira. Mungu akaanza kuyatengeneza mazingira. Nataka tuondoke kwenye umaskini. Nisikilize neno hili ili uondoke kwenye maskini. Mungu ameshakutengenezea mazingira tayari. Rafiki yangu Costa, Mungu ameshakutengenezea mazingira tayari.
Amen.
Yeah.
Amen.
Sindano, Mungu ameshakutengenezea mazingira tayari.
Amen.
Rafiki yetu unayetufuatilia kwa njia hii na kututazama vizuri katika ERTV, Mungu ameshakutengenezea mazingira mazuri.
Jambo la kwanza, ameweka nchi, ameweka ardhi.
Mm.
Endelea kusoma. Akapanda. Ipo mimea ya namna nyingi imechipua kwa ajili yetu.
Mm. Mm.
Yes.
Watu tu leo hii wanaweza wakapanda miti na ile miti ikikua wanauza mbao.
Mm.
Ule ni utajiri usiopingika.
Mm.
Leo hii mtu anaweza akaiweka mbegu ndani ya ardhi.
Yeah.
Ile mbegu kwa sababu ilikuwa moja ikazaa 100,
Mm.
Mm.
ikazaa makumi elfu.
Mm.
Yes.
Huyo mtu anakuwa tajiri. Umaskini unatoka wapi? Ni kwa sababu umefungwa fikra zako, umefungwa ufahamu wako.
Mm. Yeah. Mm.
Isikie injili hii. Injili hii inaenda kukuponya leo.
Yes.
Injili hii inaenda kukufungua leo.
Mm.
Yes.
Natamani niendelee. Hebu endelee ule mstari wa 9. Twende mstari wa 9, hapo ndipo nitakapoishia, afu nikuombee. Karibu.
Biblia inasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa.
Mungu akachipusha, Mungu akatengeneza mazingira. Kwa yapo mambo matatu ukitaka kufanikiwa, lazima jambo la kwanza ufahamu kwamba Mungu ametupa mazingira.
Mm. Yes. Mm.
Ardhi na nchi hii yote ni Mungu ameitengeneza. Hayo ni mazingira ya kwanza. Na Mungu akaweka mimea, Mungu akaweka wanyama. Wako wengine wako maporini, wengine tunaweza kufuga.
Mm. Mm.
Jambo tu moja, wewe umepata shilingi 3,000 unaenda kumpa mganga wa kienyeji.
Mm. Yeah.
Wakati 3,000 ile ungeweza kununua kuku mmoja.
Mm.
Kuku mmoja huyo angeweza, ukimfuga vizuri tu. Mimi nishawahi kuanza na kuku mmoja. Nilipofika Tabora, mke wangu alinunua kuku wawili. Kuku mmoja akatotoa watoto 8. Kuku huyu mmoja. Baada ya yule kuku kutotoa watoto 8, tukasema hawa wote ni wa Mungu.
Yes.
Tukawapeleka kwa kuhani.
Mm.
Tukasema hili ni limbuko letu. Baada ya hapo yule kuku alizalisha kuku wengi. Ni kuku wa kienyeji, walikuwa wanafika mpaka 100, 150, kuku wa kienyeji.
Mm.
Mm.
Aisha?
Na tulimnunua kwa shilingi 5,000 wakati nafika Tabora.
Mm.
Lakini alituzalishia mapesa ya kutosha.
Yeah.
Tumetoka kwenye ufugaji wa kuku, japo tunaendelea nao, lakini sasa hivi tuna mbuzi. Na
Mm.
Oh.
mbuzi na wenyewe wanaendelea kuzaliana.
Mm.
Yes.
Kwa nini? Mungu ametupa mazingira.
Mm.
Mungu ametuandalia mazingira.
Amen.
Ndio.
Mungu ameweka rasilimali ambazo hakuna mwanadamu anayeweza kutengeneza. Fikiria, nani anaweza akamtengeneza mbuzi? Nani anaweza akamuumba mnyama?
Mm.
Nani anaweza akamuumba ndege?
Amen.
Hayupo.
Mungu amewaumba wote wale kwa
Yeah.
Amen.
ajili yetu.
Amen.
Nasikia fahari kulielewa hili neno.
Amen.
Amen.
Najiona mtu mwenye kufanikiwa kulielewa neno hili.
Oh.
Amen.
Twende ule mstari wa 9. Kuna mahala tena Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho.
Mm. Yes.
Mungu akatupa macho ya kuona fursa.
Amen. Yeah.
Amen.
Hey.
Mungu ametupa macho ya kuona fursa.
Mm.
Mungu amekupa macho ya kuona fursa.
Amen.
Mimea ile inaweza ukaiona,
Amen.
Mm.
wanyama unaweza ukawaona.
Yes.
Naomba nikutamkie baraka, naomba nikuombee. Mahali ulipo, funika macho yako. Naona tutazama, funika macho yako. Naomba nikuombee. Mtakatifu na Baba yetu uliye mwingi wa rehema, tazama kuna watu wengi wamelisikia neno hili na wengine wanaendelea kututazama Bwana katika channel yetu ya ERTV. Baba, naliagiza neno hili la Injili liende moja kwa moja kwa wale wanaotutazama na kutusikiliza. Naachilia neema ya kuona fursa kwao. Naachilia neema ya kutawala rasilimali ambazo Mungu ametupa. Neno hili Bwana likalete ushuhuda mkubwa kwa wale wanaotutazama. Neno hili Bwana likaanze na ushuhuda ndani yetu na ndani ya maisha yetu. Rimanda koporia basente kapaintaya. Naona neema ya ajabu ikitembea juu yako. Naona namna Mungu anavyobadilisha fikra zako. Neno hili Bwana liende moja kwa moja kwenye fikra za wanadamu. Liende moja kwa moja kwa wale ambao Mungu umewakusudia kwa ajili ya neno hili. Fahamu zao zikabadilishwe, mitazamo yao ikabadilishwe. Na leo Bwana nalitamka neno hili Likawe chanzo na nguvu kwenye maisha yao. Na wabariki watu hawa wote wanaotutazama, na waombea wote mbele zako Bwana. Tukapokee shuhuda za mafanikio makubwa, na watu hawa wanaolisikia neno hili wakawe sehemu ya baraka, na watamkia baraka zako zitokazo mbinguni Bwana, zikashuke moja kwa moja hapa duniani, ukimbariki kila mmoja kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Tarehe 8 na 9 Mwana Tabora wana Live to Leave a Mark wamekuandalia ibada nzuri ya kujifunza neno na maombi. Tutakuwepo hapo kwa siku mbili hizo. Utajifunza neno, utapata muda na nafasi ya kuweza kusema na Mungu wako kwa mapana zaidi, kueleza shida, kueleza changamoto zako mbele za Mungu na kujifunza nini maana ya maombi. Maombi msingi wake unaanzia wapi? Kwa hiyo Live to Leave a Mark wamekuandalia ibada hiyo ambayo siku ya 8/8 ambayo ni tarehe 8 tutakuwepo pale Mkitanga Village. Kivuka tu Malolo mbele kidogo kuna barabara inachepuka kabla hujafika Lelini, inachepuka barabara ya vumbi, unaifuata hiyo hatua kadhaa utakutana na ukumbi umeandikwa Mkitanga Village. Hapo ndipo tutakuwepo kwa ajili ya ibada hiyo. Tunakukaribisha Mwanatabora Mtanzania uweze kufika. Wahudumu mbalimbali watakuwepo kutoka pande mbalimbali za Tanzania, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, wakishirikiana na mbeba maono wa kundi hili Madam Aksa Kinota akiwa na watendakazi mbalimbali walioko ndani ya Tabora wamekuandalia ibada hiyo. Tunakukaribisha sana, usipange kukosa. Tupo kwa ajili ya kuweza kujifunza na kuweza kusema na Mungu wetu. Anasema leteni haja zenu na haja zenu zijulikane na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo karibu sana tarehe hiyo 8 na 9, usipange kukosa. Ni ndani ya Tabora, Tanzania, Kitanga Village, Live to Leave a Mark, au kwa lugha ya Kiswahili inayoeleweka pande zote, ishi kuacha alama. Tunakukaribisha sana, tamani kuwa na maisha ya kuacha alama katika jamii unayoishi.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Costa Malimbwe, napenda kuwakaribisha sana wana Tabora waweze kukaribia.
Amen.
Tuko mahali pale, karibuni sana, tunawapenda.
Amen, amen. Karibu sana wewe uliokuwepo na unaosikia. Lakini tunapenda kumtafuta Aksa ili tuone anatuambia nini kulingana na ibada hiyo, na ameshafika na tayari kwa ajili ya kupokea wageni mbalimbali.
Yes.
Kwa hiyo tutamweka online hapa ili atuambie ni nini haswa na kitu gani zaidi tunachotarajia kwenye ibada hiyo.
Yes.
Aksa, habari ya uzima?
Salama, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, mtu wa Mungu.
Uko live hapa kupitia kipindi cha Injili na Uchumi kutoka hapa ERTV. Unasikilizwa na watazamaji na wasikilizaji mbalimbali hapa.
Ndio, ndio.
Upo online.
Amen.
Upo vizuri mtu wa Mungu?
Ninashukuru, namshukuru Yesu, niko vizuri, salama kabisa.
Kuna habari ya mjini ambayo tumeisikia hapa na tunaiona mtandaoni huko ya Prayer Gathering Family. Unaweza ukatoa machache tu kwa muda ambao usiozidi dakika 2, ukatuambia ni nini mmejipanga na nini, ni nini, ni mambo gani yanayotakiwa kuwepo. Mchungaji anakusikiliza pia hapa pamoja na Bwana Sindano, nao wanaweza kukuuliza mawili matatu hapa. Karibu sana.
Amen. Tunamshukuru Mungu tumepata neema. Sisi tunaitwa Live to Leave a Mark, na kwa neema ya Mungu tumekuwa tukiandaa ibada mbalimbali, na mwaka 2025 Mungu ametupa tena wasaa mwingine wa kuandaa ibada ambayo inaitwa Family Prayer Camp, na tunatarajia kukutana sisi kama wanafamilia, tuwe na muda wa kujifunza neno na kuomba. Live to Leave a Mark tumefanya mikusanyiko zaidi ya 10 kwa miaka 5 mfululizo. Tumekuwa tukifanya ibada za maombi, tumekuwa tukifanya ibada za kusifu na kuabudu, lakini tumekuwa tukifanya pia charity events mbalimbali. Na mwaka huu Mungu alitupa nafasi tena na akatupa ujumbe wa kwamba nasi tutakwenda kama jeshi moja, and we shall move as one army. Kwa hiyo tunazo siku 4 za moto. Tunazo siku 2 ambazo tutakuwa na injili ya mtaani, lakini pia siku 2 za kukutana, kukaa pamoja, kila mmoja kama mwanafamilia wa familia fulani, kuomba, kujifunza neno na kumtaka Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kila mmoja anakaribishwa kuwepo, na ibada hiyo itafanyika Mkitanga Village, ni hall ambayo iko pale Malolo, mbele kidogo tu ya hospitali ya Malolo. Tutakuwepo hapo kwa siku hizo 2, tarehe 8 mpaka tarehe 9, tukijifunza na kumwomba Mungu.
Utashirikiana, wapo watumishi mbalimbali ambao tumeona kwenye posters. Kuna watumishi gani ambao tayari wamesha be confirmed kuweza kuwepo?
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema yake, ametupa watu wengi ambao tutakuwa nao. Tutakuwa na mama yetu, Mama Askofu Paul Meivukie, Pastor Agnes Meivukie. Tutakuwa na baba yetu Mchungaji Zakaria Stefano. Tutakuwa na baba yetu mwingine anaitwa Pastor Gervas Mkingilima. Atakuwepo Aksa Kinota, atakuwepo Nora Bernard, tutakuwa na Pastor Shedrack na mama, tutakuwa pamoja na pia na Pastor Justin. Hao ni watu ambao wamekonfirm kuwepo.
Amina sana, ubarikiwe sana mtu wa Mungu, nasi tuna shauku kubwa sana. Pastor, una lolote lile kwa nusu sekunde?
Yaani nimshukuru Aksa kwa maono makubwa ambayo ameendelea kutembea nayo. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimeshuhudia huduma hii ikiendelea kukua na ikiendelea kuleta matokeo makubwa. Nikushauri tu wewe ambao unatutazama kwamba njoo. Nimwombe tu Aksa aweze kutaja namba yake ya simu kwa sababu ndiye mratibu. Kwa watu ambao wanaweza kusema kwamba wataungana nasi, basi wa confirm hata kwa kutuma message, hata kwa kupiga simu kwamba mimi nitakuwepo, ili angalau waingizwe kwenye orodha ya watu ambao watakuwepo kwa ajili ya maandalizi mengine. Kwa hiyo Aksa, mimi naendelea kukushukuru na kukuombea kwamba uendelee kukua zaidi na Ishi ili Uache Alama ni huduma kubwa ambayo tunaipenda Tabora, na sasa tunaiona itafika mbali kwa jina la Yesu.
Amen. Aksa, unaweza ukataja namba zako za simu kwa ajili, naona kuna t-shirt pia zimetoka, uweze kutaja vile vituo ambavyo vinaweza vikapatikana t-shirt hiyo.
Amen baba.
Inawezekana ni pale kanisani KCC, lakini kuna mahali ambapo labda umeacha t-shirt hizo kwenye maduka kadhaa hapa mjini. Karibu sana.
Amen. Kwanza nitaje namba zangu za simu ni 0624 02 12 10, 0624 02 12 10 au 0764 83 15 99, 0764 83 15 99. Lakini pia ili upate tisheti kwa uharaka unaweza ukapiga namba hizo, lakini pia ukapiga namba hii 0758 104 083, 0758 104 083. Tisheti zinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 na 20,000, lakini pia zinapatikana pale Kitete, lakini zinapatikana pia kwa ndugu yangu anaitwa Samsoni Sindano. Pia ukipiga namba yake unaweza kupata tisheti bila matata kabisa. Amen.
Amen, amen. Aksa, tunakushukuru sana, tunasema asante. Mimi nitakuwepo.
Bwana Sindano vipi? Kule Lumbe watakuwepo nao?
Mimi nitakuwepo, lakini kuna mtu mmoja kutoka Rumbe amesha confirm, anaitwa Jennifer Beatus, naye pia atakuwepo katika ibada hiyo.
Amina, amina.
Na mzee Kinyozi atakuwepo.
Amen, amen, amen. Aksa usiwasahau watu wa kilomita 60 watakupiga mawe. Karibu sana, uwakaribishe wote Bwana.
Jamani, kwa kweli nawakaribisha kila mmoja kule kilomita, taarifa zetu wanazo na wanajiandaa kuja.
Amen.
Amina, amina, amina sana. Mungu akubariki sana. Naamini kila mtu anakusikia saa hii, na wewe uliokuwepo hapa unaotutazama umesikia ukaribisho huo. Unakaribishwa, ni wewe tu. Ni ile tarehe 8 na tarehe 9. Ni Ijumaa hii na Jumamosi.
Yes.
Karibu sana, na tutaendelea kupashana habari kupitia vipindi vyetu vinavyoendelea. Aksa, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako ambao umetupatia. Nasi jambo hili tunaliweka mikononi mwa Mungu, tunaliombea sana na Mungu atafanya miujiza kadiri tunavyozidi kwenda, na Mungu ataendelea kutenda. Popote ulipo pale, tunasema asante sana mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki cha Uchumi na Injili. Karibu sana, tunakutakia usiku mwema na tunakutakia siku njema. Pastor, tunakushukuru sana, tunasema asante sana. Bwana Mfipa, tunasema asante pia kwa kuweza kufika hapa.
Naam. Yes.
Naamini Mungu atatupa nafasi tena kwa wiki inayokuja, na tunakukaribisha sana, tuseme asante sana na Mungu akubariki sana. Endelea kutembelea katika akaunti yetu ya ERTV Media pale YouTube, na usisahau kusubscribe. Bye. Mungu akubariki sana.
Ndani.